Watu kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na hasa kuhusiana na mwezi mtukufu Ramadhani na mengineyo. Lakini pia vile vile shukurani nyingi sana kupita kiasi kutokana na ile stara ya sisi ya kupeleka zawadi kama zile nguo, ikiwemo kanzu, lakini pia hata walimu wa madrasa pia vile vile wamefurahishwa sana. Na haya yote unaweza pia ukayapata hiyo kupitia katika Masjid Songea TV, kwa sababu moja kwa moja tulikuwepo kule na mambo yote hayo yaliwekwa katika kumbukumbu, yalirekodiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu hata katika ile hali ya kuangalia ndio unazidi kutupa nguvu sisi. Kwa alhamdulillah, safari hiyo imefanyika na ilikuwa ni nzuri sana. Kwa kila yule ambaye aliyetoa japo hata kama ni kishati chake kimoja, basi afahamu ya kwamba kishati chake kile kimefika sehemu husika, wala hakuna wasiwasi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri mtu huyo. Kwa hiyo kwa wale wote waliotoa, basi ni kwamba amana hiyo ilifika bila wasiwasi wowote na jambo lilikwenda vizuri. Lakini pia taarifa nyingine inahusiana na Masjid Songea TV, Maso TV. Waislamu, hii Masjid Songea TV ni chombo cha Waislamu, sio chombo cha mtu. Lakini pia vile vile ni nyinyi ndio ambao mlikianzia mwanzoni mpaka kufikia hatua hii. Lakini kwa haraka haraka kuna mambo mawili tu ambayo kwetu sisi ni masikitiko, lakini pia kama sio masikitiko basi tuwape taarifa. Masjid Songea TV mpaka sasa hivi inaangaliwa duniani si chini ya nchi 27. Yaani si chini ya nchi 27 inaangaliwa tena kwa kasi ya hali ya juu, na yote ni kutokana na vipindi vyetu, walillahi alhamdu, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya hili. Lakini pia vile vile tayari imeshafikia hatua ya matangazo, na wengine pia vile vile ambao kutoka mbali wanaomba matangazo waje wafanyie promotion mbalimbali. Lakini sasa tukasema kwamba hata Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, kwamba hapa kuna wafanyabiashara chungu mzima wa maspea na kadhalika, biashara ndogo ndogo. Mbona hawa hawajitokezi kiasi ambacho mpaka watu wa mbali sasa ndio wanakuja sisi kuja kutuomba hivyo? Au labda pengine hawa watu wetu wa karibu, hawa ambao wao ndio walioibusti Masjid Songea TV, wanaona kwamba labda pengine ni gharama. Tukasema hivi ya kwamba hakuna gharama yoyote ya hivyo. Yaani wewe kama utakuwa una shughuli ya kuuza mikoba yako Machinga Complex, wewe njoo. Unahitaji kutangaziwa, hakuna tatizo. Wewe ikiwa unauza karanga zako na namna gani unauza, namna gani unazipeki, namna gani unaziandaa, wewe njoo. Muda wa kuwa kwamba biashara yako ni ya halali, wewe njoo, wala usiogope. Unaonaje wewe? Kwa sababu sasa hivi kwanza jinsi ilivyo ni karne ya mitandao. Sasa hivi watu wanafanya biashara kutokana na hali hizo au kupitia njia hiyo. Wewe njoo, labda pengine unahitaji kutengenezewa mimi tangazo, namna gani inaweza ikatengenezwa, na wako vijana tutaelewana nao, wala hakuna tatizo. Kwa hiyo hii ni fursa tunaifungua kwenu Waislamu. Ikiwa wewe unaweza kwenda sehemu ambapo pale sehemu ukaomba vipi, tangazo la muda fulani tunachaji kisa fulani, kiasi fulani, na wewe huna la kusema. Lakini kwamba kumbe ukikaa na hawa vijana wa Maso TV, Masjid Songea TV, unaweza kubadilika kwamba jamani, sinajua tena hivi na hivi na nini, basi mimi nina hiki pia vile ukafanyiwa. Na tangazo lile sasa haliwi sasa kwamba labda pengine ni mutajammad, kwamba ni khalas, likiruka ni kwamba ndio imeruka hiyo, siku zote litaangaliwa tu, siku hadi siku inaangaliwa tu. Kwa hiyo hii ni fursa kwenu. Kwa hiyo Waislamu, sasa hivi Masjid Songea TV imefikia 20%, 100% ya kuwa sasa na runinga, yani moja kwa moja, yani tayari tumeshafikia hatua hiyo kwamba sasa hivi ni kuwa na nini, na runinga. Nafikiri mnanielewa nikisema namna hiyo, kwa maana kwamba ni kama vile unavyoangalia ITV katika skrini yako nyumbani, yani tayari tumeshafikia vigezo hivi, kilichobaki ni uwezo tu, na haya ndiyo mambo ambayo tuliokuwa tunayahitaji. Kwa hiyo Waislamu, hiyo ni fursa kwenu. Lakini pia vile vile kwa siku ya leo tutakuwa naye Sheikh Ramadhani Mbanda na mada ambayo atakayeongoza ina kichwa cha habari kinachosema mtume mmoja kiongozi mmoja.
Tume mmoja, kiongozi mmoja. Kama litakuwa hii mada kidogo